Vizuri, hafai kupewa. Na kina Yuda Iskarioti si wako hata kwa hii makanisa.
Mhm.
Ya, tunaingia mahali pazuri. Nani?
Uh-huh.
Si Yuda Iskarioti hao wako kwa hii makanisa. Sasa hii nikisema tu Reverend Mateni kuja simama hapa, nataka watu wakununulie suti.
Mhm.
Yuda Iskarioti ameona tayari leo ni siku ya assembly.
Uh-huh.
Si ile pesa tutampea aende kununua ndani suti. Lazima tumchangie suti hapa leo. Kwa nini leo? Hata afadhali ingekuwa kwa mkutano wa Shemasi. Sema Juda Iskarioti.
Juda Iskarioti washindwe.
Sema washindwe. Ai, na mnasema pole pole. Ama hawa Juda Iskarioti wako ndani mwenu. Ama ni jirani umekaa na unaona ai atakuletea noma huko nje. Sema Juda Iskarioti ashindwe.
Juda Iskarioti
Ashindwe kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Wale ambao wanafungia watu baraka zao na kitu ya kwamba tunafanya vile ilivyo kawaida yetu, jinsi ilivyo desturi yetu, hiyo tunakataa kwa jina la Yesu. Kuna vitu vingine lazima tuchange. Kuna vitu vingine lazima tubadilishe tu, inatulazimu tuvibadilishe. Mama huyu alipotaka kuvunja nira ya utumwa, hakuangalia ya kwamba ati kulingana na Wayahudi mama fai kwenda mbele ya Yesu na wazee wamekaa. Mama alienda kinyume na hiyo. Mama anakuja, anapiga magoti, anapanguza miguu ya Yesu. Kanisa, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa anatafuta baraka, wale wakiendelea kutafuta kufanya vitu kawaida, yeye anafanya vitu tofauti, na anapofanya vitu tofauti na anapokea baraka. Ninasema kwa jina la Yesu, wacha tuachane na ukawaida, tufanye vitu tofauti katika jina la Yesu. Badilisha mtindo wako wa kumfanyia Mungu kazi, badilisha mtindo wako hata wa kumtolea Mwenyezi Mungu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu akafanya, wazee wale wakakatika roho, wakakasirika, walighadhabika sana, wakaanza kunung'unika, lakini mama hakusikiza. Ninakwambia mtu wa Mungu, wakati unapotoka kwa mambo ya status quo, usiangalie watasema nini, angalia Yesu anataka nini. Usiangalie watakufanyia nini, angalia Yesu anakufanyia nini. Hata wakae mabaraza zao, wacha Yesu akukalie baraza ya kukubariki. Yeye, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu alienda zaidi ya hiyo, alikataa mambo kama hayo. Na kweli Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu sana. Huyu mama anaweza pata nafasi ya kupanguza miguu ya Yesu. Haya, mpaka Yesu anasema wachaneni na yeye.
Yes.
Ananiandaa kwa kifo changu. Haleluya.
Amen.
Ninaomba kwa jina la Yesu, baada ya ujumbe huu, Yesu akanye watu mahali.
Yes. Yes. Yes.
Kuna mtu ananisikia kweli?
Hallelujah.
Baada ya ujumbe huu, Yesu akanye mtu mahali, amwambie wachana na huyu dada, wachana na huyu ndugu, wachana na huyu mama, ananifanyia.
Hallelujah.
Hakufanyii, ananifanyia. Hakufanyii. Unanipata kweli? Ananifanyia, ananiandaa, hakuandai wewe. Haleluya. Na vitu vikabadilika.
Yes.
Mama alitoka kwa kile kifungo. Mama alitoka kwa ile nira, nira ambayo ni ya utumwa.
Yes. Yes.
Utumwa ambao ni kwamba lazima yeye afanye vitu vile Wayahudi wanataka.
Uh-huh.
Mama akatoka kwa hiyo, na mama akabarikiwa.
Uh-huh. Hallelujah.
Nasema kwa jina la Yesu, Bwana akutoe mahali na Bwana akubariki.
Yes. Yes. Yes.
Watu wamekuweka kwa utumwa sana. Umekuwa mtumwa kwa muda mrefu. Hata magonjwa yamekuweka kwa utumwa. Umaskini umekuweka kwa utumwa. Laana za ukoo wenu zimekuweka kwa utumwa. Mpaka ukizunguka unazungukia kwa laana. Biblia inasema kwa kitabu cha Ezekieli 16 ya kwamba wewe Yerusalemu, mwambie Yerusalemu alipozaliwa kitovu chake hakikukatwa.
Uh-huh.
Gai. Kitovu kisipokatwa wa mama, huyu ni mtoto wa aina gani? Na tena inaendelea inasema, uligaagaa kwa damu yako. Ulifanya nini? Uligaagaa kwa damu yako. Kanisa tuko pamoja kweli? Ulifanya nini? Uligaagaa kwa damu yako. Na nini kilifanyika? Hakuna mtu Alikuhurumia. Inua mkono, sema nimekataa, sema nimekataa kukaa katika nira ya ufungwa.
Nimekataa.
Bwana asifiwe. Ikiwa ni laana ambazo zimekuweka kwa nira hiyo, naomba zikatike kwa jina la Yesu. Ayayayayaya, hiyo nira ya laana za ukoo, watu ambao walikufa na umaskini, pesa mingi alikuwa nao kwa mfuko ni shilingi 10. Ninasema kwa jina la Yesu, watu waliokufia ndani ya umaskini, watu ambao hawakukanyaga hata mji kama huu, watu ambao hawakuwahi jenga, watu ambao hawakuwa hata na mashamba, watu ambao walikufia kwa watu wa ukoo, ninasema leo hii, hiyo nira, hicho kifungo, hiyo nira, huo utumwa uvunjike, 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 uvunjike. Haleluya! Jina la Yesu. This is my prayer. Utakapoenda nyumbani, hata kama ni Disemba, let them see a different person. Haleluya. Kuna uwezo, kuna uwezekano ulitoka kule kwa ajibu sana, ukasema kwa sababu maisha yamenipiga kiwango hiki, wache niende kujaribia maisha Nairobi.
Hallelujah.
This is my prayer. Kwa sababu Mungu amenileta na makusudi na ninahubiri kwa makusudi ya Yesu. Ninasema kwa jina la Yesu ya kwamba leo tunapovunja hii nira ya utumwa, utumwa huyo wa kufedheheka kila wakati, utumwa wa kujihurumia kila wakati, utumwa wa kukataliwa, utumwa wa upweke. Jinsi ulitoka nyumbani watu walifikiri unaenda sokoni, maana hata hakuna nguo ungebeba, haukuwa na nguo ya maana ya kubeba. Uliona aibu ukaziwacha hizo nguo, mpaka hata wa leo hujawahi utisha uulize ni nani alizichukua, kwa sababu hazikuwa za dhamana, na ukakuja mji huu. Huu ndio unabii ninawachilia juu yako, ya kwamba tunapovunja hii nira ya utumwa, utakapokurudi kule,